Asante sana mtazamaji, karibu kwenye awamu ya pili ya ama sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Dau la Elimu hii leo basi, ambapo vijana wananisusimua kweli kweli, manake hii leo basi tuko naye Mike Mulure ambaye ni bwana ambaye ametia mizizi kabisa katika masuala ya upigaji picha na kikosi chake hapa ana vijana ambao anafundisha. Kwa hivyo mimi sitakuwa na mengi ya kusema manake sasa bwana Mike, Dau la Elimu imekupa fursa ya kutueleza kwamba sasa hii kazi kuna nini na mnafanyaje ili mkufanikisha picha itokee namna gani ama mahojiano. Uwanja ni wako bwana Mike.
Asante. Sasa katika upiga picha kuna kamera aina mbili.
Ndio.
Kuna hii ambayo inachukua video na kuna hizi ambazo zinapiga picha.
Ndio. Ndio.
Kitu cha maana sana kwa mtu kujua ni kuzoea kamera ile ambayo anatumia, kujua settings zake ziko sawa ndio aweze kupiga picha ikiwa inakaa vizuri.
Ndio.
Sasa ile training ni kukusaidia kuelewa ule kamera na pia kujua utapiga aje picha. Kuna vitu ambao tunaita shots.
Ndio.
Ni shot gani ambao unataka kuchukua kukusaidia kueleza ile story ambayo unaeleza.
Aha.
Sasa hapa tuta kuonyesha kwa udogo ile ambayo tunafanya.
Ehe.
Tutaweka kidogo, hawa vijana wangu wata set up na wafanye kulingana na a basic setup, professionally setup ya interview.
Hawa vijana wako hawa. Ndio. Professionally how it should be done. Sasa hii ni setup ya interview sasa.
Ni kweli.
Aha.
Sasa kuna kwa set tuko na yule ambao anachukua video na kuna yule ambao anapiga picha. Sasa kama huyu bana hapa ako na uzoefu wa kupiga picha, unaitwa still camera.
Still camera.
Lakini kuna wale kama huyu kijana Brian ambao pia ni mwandishi, ana uzoefu wa kuchukua video.
Oh. Tena watu kama huwa watu wa pole sana, hazungumzi yeye, ni kazi yake ni picha tu.
Kuna kweli. Alafu pia kuna wale ambao wanauangalia ule content.
Yes.
Tunauliza kuhusu nini. Kuna research. Kuna scripts ambao lazima zitengenezwe kabla watu watoke kwenda kushoot. Ni nini ambao tunataka kufanya?
Oh, kwa hivyo sasa huyu anamhoji huyu.
Sasa huyu anamhoji huyu. Lazima akuwe amejua ni nini anataka kuuliza yule ambao anataka kuuliza swali, the interviewer, na akuwe amefanya research, ndio tukiwa tumekaa chini tukifanya interview kama ile, ukuwa unafanya kitu ambacho kitasaidia kueleza ile hadithi ambayo
Na sasa Brian pale lazima ajue ni ango gani ya kuchukua hiyo nini, si ndio?
Brian lazima kuwe amejua. Kuna pia ndani zaidi kuna yale aina ya shots ambayo pia unachukua ukiwa kwenye interview. Lazima akuwe amejua, ndio akiwa anachukua video ya yule ambaye anapigwa picha, atakuwa akijua sasa ile huyu anazungumza kuhusu kitu fulani, nitakuwa ninafanya shot fulani.
Ehe.
Tukianza, kwa sababu hautapiga tu picha randomly, kuna ule taratibu wa upiga picha kulingana na kile ambacho mtu anazungumzia. Sasa kulingana na hapa, hawa ni wako na uwezo wa kuenda kufanya kazi peke yao hata nisipokuwa,
Oh, you can simply assign them waende nje wakuletee.
waende wafanye kazi.
Kwa mfano sasa tuende tuseme labda umewatuma katika mahojiano fulani na labda Rais Uhuru Kenyatta baada ya kesi ya mahakamani kuamuliwa, sasa wanataka wamhoji. So utawabrief kwamba mkienda pale mjue kwamba ni hivi na hivi na hivi, alafu wakuletee hiyo footage uuzie labda kituo kingine cha televisheni kule nje.
Ni kweli. Ni kweli. Lakini kuna wale ambao wanataka, hawataki kukuwa na ule uzoefu wa equipment.
Ndio.
Kuna wale ambao kazi yao ni producing, kama yule Peter pale, kazi yake ni kufanya hizo research, na hata wanaweza kuifanya hata nisipokuwepo. Waseme kuwa kazi yetu ya leo ni kumhoji Uhuru Kenyatta, Rais Uhuru Kenyatta, kulingana na mambo fulani fulani fulani. Wako na ule uwezo wa kutengeneza zile maswali zake na hiyo content aitengeneze vizuri, akienda wafanye kazi kivyao.
Oh, maswali na hiyo content vile unataka. Ehe.
Kuna bado ule sehemu ambao hatujaonyesha hapa ya editing.
Ndio.
Wakishatoka kule nje, wakiwa wameshafanya hii recording ya video, lazima wakae chini na watu waangalie zile footage, wafanye kitu ambacho kinaitwa logging, kuangalia kila kitu ambacho walichukua kule nje, na ndio pale editing ianze kufanyika, alafu packaging.
Na maanake huyu aliyehojiwa labda ametamka neno ambalo hutaki iende hewani. Sasa hilo neno litatolewa tu ili sasa iwe ni taarifa ambayo ina heshima zake.
Kweli. Na pia kuna wakati ambapo aliongea kwa dakika 30 na kile ambacho ninataka ni kwa dakika 5 tu.
Aha. Tano tu.
Lazima uangalie yale yote ambayo yalichukuliwa na ujue ile kitu ambacho nataka kiko hapa na hapa na hapa. So ule ambaye anafanya editing atakuwa na kazi rahisi kwa sababu anajua madakika fulani ndio mtu fulani alisema kitu fulani. So kwa haya yote ni talanta ambayo Ni mtu anaweza kujifunza kwa muda mfupi mno, kwa sababu ule training wetu unachukua miezi 6 peke yake.
Ndio.
Miezi 2 ya kwanza ni ya kuzoea kujua the theory part. Watu husema theory part. Usome sheria inasema aje, kwa sababu hata hii upiga picha pia ina sheria. Kuna zile picha ambazo hufai kuonyesha, kuna yale ambayo hufai kufanya kulingana na sheria. Hii kazi ina what are the laws that govern this work? And then kutoka pale kila mtu ataenda nje. Wale ambao walikuwa wanataka kupiga picha waende wapige picha, wale ambao wanataka kufanya sound, kuna wale ambao wanataka kufanya sound peke yake, kuna wale ambao wanataka kufanya lighting peke yake, kuna wale ambao wanataka kufanya scripting peke yake. Sasa utakuwa na zile miezi 4 za kuenda kupractice ile kitu ambayo unataka.
Sasa Mike, pale nje kuna mwanafunzi ambaye amekamilisha kidato cha 4 na nakusikiliza kwa makini sana kwamba katika shughuli hii, kazi hii, ni baadhi ya mambo yapi ambayo ya msingi tu, the basics katika mambo ya kamera, kwamba anapaswa kujua nini ili kazi hii ambayo anaichangamkia aichangamkie zaidi.
Kitu cha maana kabisa ni ningependa kuambia yule ambaye ako pale nje ni uko na uwezo wa kujipatia mapato kwa yale machache ambayo unaweza jua kulingana na hii. Na ukiangalia hata siku hizi watu wana post videos kwenye social media. Githeri Man alitrend kwa sababu mtu alipiga tu ile picha na ikakuja ikakuwa habari kuu kwenye hii nchi.
Ndio.
So ukiwa unajua jinsi ya kuchukua picha, ukiwa unajua jinsi ya kuandika, unahitaji hicho peke yake kuweza kujipatia mapato. Kwa kuwa usikae pale nyumbani ya kuwa unangojea maybe kuenda college. Kuenda college ni kitu cha maana, kuenda university ni kitu cha maana, lakini hiyo si mwisho ya dunia usipopata fursa ya kuenda kwa hayo masomo ya juu.
Nafikiri wanafunzi ama hapa nchini Kenya wana fursa nzuri tu ya kujifunza mengi kutoka kwako. Kwa hivyo labda ningependa tu waelezee pale kwamba wakikuhitaji wakupate wapi bwana? Maanake mimi nishakupata lakini
Ni kweli tuko kwenye mtandao www.blackboytv.com. Utapata maelezo yetu pale. Kwenye Facebook tuko, utatupata kwenye Black Boy TV, kwenye Twitter na kwa mitandao yote ya kijamii. Ukitafuta Black Boy Entertainment utatupata. Unaweza kutupatia email info@blackboyentertainment.blackboytv.com, na mimi pia mwenyewe unaweza nitumia ujumbe ukiwa unataka kuniongelesha mimi mwenyewe mike@blackboytv.com, na tutaweza kuzungumza kuanzia pale.
Hii Black Boy TV ni TV gani hapa Kenya ambayo taarifa zake huwa zinaonekana wapi?
Black Boy TV ni maono kwa sababu ya yale ambayo tunayafanya kwa sasa.
Ndio.
Hatujaenda hewani, lakini tuna matarajio kuwa Mungu akitupa maisha, labda mwisho wa mwaka 2018 tutakuwa hewani kama Black Boy TV. Lakini ni ile safari ya maono, ni kweli.
Lakini kwa sasa
Kwa sasa tumekuwa tukitengeneza vipindi, tunapea stesheni zingine ambazo ziko hewani, tunafanya documentaries ambao pia tunafanya na makampuni, company profiles, corporate branding. Kuna opportunities kadhaa za kufanya ile kazi ambayo tunafanya. Lakini maono yetu kuu ni baadaye hawa watu ambao tunawafunza lazima pia tufikirie, wakishatengeneza vile vipindi ambao tunawahimiza watengeneze, watavipeleka wapi?
Aha. Ah. Mtazamaji, mambo mazito sana. Mike Mulure hapa akitueleza mengi tu kwamba wewe kijana unayezembea hapo nje, una mikono miwili, una macho mawili, masikio unayo, kila kitu unacho, ubongo unao, lakini hautumii mwili wako vizuri, kwamba ili ubongo wako ukusaidie kujua kwamba hii kamera inaweza kutumika namna gani ili ikupe kipato maishani. Wewe mwenyewe utajilaumu baadaye, utaishia ingalijua. Ndiposa basi kipindi cha leo Dau la Elimu tumejikita katika yale mambo ambayo vijana mnapokuwa hapo nyumbani baada ya kukamilisha masomo ya sekondari mnaweza mkafanya nini. Leo tumekuwa na mambo ya kamera na mambo ya dance. Sasa kinachofuata baadaye ni kunengua. Sasa mtajionea mengi.
But when you got nobody to turn to, just hold on and I'll find you. I'll find you. I'll find you. Just hold on and I'll find you.
I'm hanging on by a thread, and all I'm clinging to is prayers. And every breath is like a battle. I feel like I ain't come prepared. And death's knocking on the front door, pain's creeping through the back. Fear's Crawling through the windows, waiting for them to attack. They say don't get bitter, get better. I'm working on switching them letters. But tell God I'ma need a whole lot of hope keeping it together. I'm smiling in everyone's face. I'm crying whenever they leave the room. They don't know the battle I face. They don't understand what I'm going through. The world trying to play with my soul. I'm just trying to find where to go. I'm trying to remember the way. I'm trying to get back to my home, but I can't do this on my own. That's why I'm just trusting in you, 'cause I don't know where else to go, and I don't know what else to do.
Just fight a little longer, my friend. It's all worth it in the end. But when you got nobody to turn to, just hold on and I'll find you. I'll find you. I'll find you. Just hold on and I'll find you. I'll find you. I'll find you. Just hold on and I'll find you.
They say fear haunts and pain hates. I say pain strengthens and fear drives faith. And I don't know all of the outcomes, don't know what happens tomorrow. But when that ocean of doubt comes, don't let me drown in my sorrow. And don't let me stay at the bottom. I feel like this hole is too deep to climb. I've been looking for a way out, but I settle for a peace of mind. Picking up the pieces of my life and hoping that I put together something right. Tell me all I got is all I need. Tell me you gon' help me stay and fight. The world trying to play with my soul. I'm just trying to find where to go. I'm trying to remember the way. I'm trying to get back to my home, but I can't do this on my own. That's why I'm just trusting in you, 'cause I don't know where else to go, and I don't know what else to do.
Mtazamaji, miondoko ya nguvu kweli kutoka kwa kijana huyu ambaye si kijana, manake umri anao tu katika magoti, lakini ukiangalia viungo vyake vya mwili wake vinamruhusu kufanya kile ambacho kwa kweli wengi pale nje ambao ni wadogo zake hawawezi wakafanya. I say bwana, sasa ningependa sasa tunapokamilisha kipindi bwana, utueleze kwamba wewe sasa majina yako kamili sasa, ukihitajika labda kwa Facebook kama namna gani, wewe ni nani?
Aha. Kwa majina kamili, jina ambalo liko kwa kitambulisho ni Samuel Murega.
Samuel Murega.
Yes, lakini jina ya usanii ambayo utapata kila mahali ni Samuregz, Samuregz.
Ndio.
So hiyo ndio jina ya usanii, utaipata kila mahali Facebook, Twitter, Instagram na hata YouTube.
Sasa Sam, wakikuhitaji labda vijana ambao wangependa kujifunza yale ambayo umeyafanya hapa hivi, wakupate wapi?
Aha. Ni tafute tu kwenye mtandao, tafuta jina Samuregz.
Aha.
Normally Facebook na Instagram inafanya vizuri sana kwa vijana.
Samurai, hebu sa?
Samuregz, Samuregz.
Oh, Samuregz.
Yes, so ni hit me up hapo hivyo, nitumie inbox ama vile vijana siku hizi husema ni DM.
Akudiem.
Ni DM. Then hata for events, the same thing, ama for events pia official bookings zinaweza fanywa kwa samuregz@gmail.com. Yes, so events zozote, weddings tunafanya hype, tunafanya watu wanabanjuka pale. Yes, corporate events pia tunafanya. Niko na group ya vijana ambao sahii wako shule. Najua walimu walirudi, sasa lazima warudi shule, lakini niko na vijana pia ambao mi huleta juu, na nikiwa na event yoyote mi huenda nao.
Ndio. Kwa hivyo sasa hivi ukiwaona vijana ambao wanajihusisha katika mambo ya uhalifu unawashangaa kwamba hao jamaa hata wakikuja niwafundishe dance wajipate riziki tu.
Na densi unahitaji tu miguu yako na fare. Fare ni kama 50 bob depending on mahali unakaa, unaweza pata. Mimi kuna wakati hata natembea tu sababu mi hupenda kutembea.
Aha.
So unajikakamua tu unakuja.
Samuregz, mtazamaji, kama wewe ni mwanafunzi katika Jamhuri ya Kenya na unatazama kipindi cha Dau la Elimu, ikiwa haukujifunza chochote hii leo, basi hautajifunza tena. Manake tumezungumza mengi, tumeongea kuhusu densi, tumeongea kuhusu jinsi ya kutumia kamera ili ujipatie riziki. Mimi nimekushukuru sana kwa kuchukua fursa hii na muda wako wote ukajifunza mengi katika kipindi cha Dau la Elimu hii leo. Tunapoenda katika Krismasi na shamra shamra za mwaka mpya, basi sina la ziada ila kuwatakia kila la heri. Kwa sasa ninakuacha na minenguo mimi, manake sasa Dau la Elimu hii leo sina mengi, manake sasa vijana ambao wako hapa nimewachia uwanja sasa. Kwa niaba ya msimamizi wa kipindi Evelyn Mungai pamoja na mwelekezi wangu Jared Ontobo, jina langu ni Frank Otieno. Kwaherini.